Cha Mapinduzi. Mama Samia, Mama Samia.
Mwamengo abarikiwe. Mwamengo abarikiwe. Mama Samia. Mitano tena. Tunazima
Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo, wafunguzi wa kampeni, Dr. Tulia Ackson, Rais wa mabunge duniani, sisi wanakyela tukuponya fijo gonile fijo. Tunakushukuru sana kwa ujio. Matema tuna barabara ambazo mbalimbali zimetengenezwa. Tuna skimu ya Makwale ambayo imepewa shilingi bilioni 20.9 kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji ambao unaenda kutatua kero ya umwagiliaji wa mashamba ya kata ya Makwale, kata ya Lusungo na kata ya Ndobo. Kwa nini tusimpe kura Mama Samia? Kwa nini tusikipe kura Chama cha Mapinduzi? Mama Samia anaenda kutatua changamoto ya tatizo la umwagiliaji ndani ya kata hizo. Lakini ndugu zangu, vile vile kuna fedha ambazo zimetoka kwa ajili ya mradi wa maji wa hapa Ipinda pamoja na muunganiko na Kyela. Ule mradi ukienda kutekelezwa, ule wa Mbambo, utaenda kutatua changamoto zile za miradi hii miwili katika hii miji miwili yetu ya Kyela, na mradi mkubwa unaenda kufanyika kule Ngana, umetengewa fedha nyingi ambao ukienda kutokea huo mradi tunaenda kutatua kero ya maji eneo la boda lile ambalo Mheshimiwa Spika leo amelisema. Ndugu zangu wana Kyela, tunavyosema tumpe kura Mama Samia tunamaanisha kweli kweli, kwa sababu ni mama shujaa, mama mwenye upendo ambao ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ameandika mambo mengi sana. Lakini kabla ya kusema hayo mambo yaliyomo kwenye ilani hiyo, pia nitambue mama yangu Mama Samia, mpendwa wetu, rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Mheshimiwa mgombea ubunge wa jimbo la Uyole Dr. Tulia ameshasema hapa na rais wa mabunge ametoa kituo cha Kilasilo, ametoa kituo cha Itunge, anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kituo cha Makwale ambacho wana Makwale wako hapa wataona kinaendelea kumaliziwa. CCM oye! Ndugu zangu, mwaka huu wa fedha sasa ambao tunaenda kuuanza sasa hivi, na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yamesema mambo mbalimbali. Mojawapo ni marekebisho ya umeme katika maeneo yale ambao vitongoji vyake havijapata umeme. Tunaenda katika miaka 5 inayokuja, tukikichagua Chama cha Mapinduzi, tunaenda kutekeleza maeneo yale mbalimbali. Kuna mradi unaitwa REA Nyongeza ambao unaenda kujazia maeneo mbalimbali ambayo yapo ndani ya vitongoji vyetu, lakini Chama cha Mapinduzi kinaenda kuleta fedha kwa ajili ya kumalizia miradi hiyo ya maeneo ambayo hayana umeme. Ndugu zangu wana Kyela, kuna baadhi ya maeneo nafahamu yana changamoto ya barabara, naomba niliweke mwishoni, lakini tuendelee. Mama Samia huyu ametoa fedha kwa ajili ya kituo cha afya pale Ipinda, tayari kimekamilika hapa tulipo. Tunafahamu kuna shilingi bilioni 5 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kyela kwenye jengo la mama na mtoto. Tunachoomba sasa hivi kwenye miaka 5 mingine, Mama Samia atuletee fedha kwa ajili ya kumalizia hospitali yetu ya wilaya. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na nawahakikishia ndugu zangu, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tayari wanakyela tumeguswa. Tumeguswa kwa sehemu kubwa, kwa sababu ndani ya huduma za afya ameahidi kujenga vituo vya afya katika kila kata. Kwa naamini ndugu zangu Matema, najua mmetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Wana Matema oye! Wana Matema, ndio maana tunasema tunaomba kura za Mheshimiwa Rais, tunaomba kura za Mheshimiwa mbunge, kwa sababu kituo cha afya cha Matema kinaenda kujengwa. Naomba utupe kura za Mheshimiwa Rais, utupe kura za mbunge, na umpe kaka yangu Mwamgunda, mgombea wa kiti cha udiwani kutoka kata ya Matema. Tunakuja kata ya Mababu. Kata ya Mababu kuna mambo mengi yamefanyika tayari, mambo mengi yamefanyika pale. Kuna ujenzi wa kituo cha afya pale, kituo zahanati imejengwa pale na ina vifaa tayari viko pale. Naomba ndugu zangu, katika yale matatizo madogo madogo ambayo yataenda kukamilishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tumpe ndugu yangu Rashidi pale ili awe diwani wa kata ile, na tukumbuke kumpa kura Mama Samia, tumpe kura Mwamengo kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Nafahamu bila kuacha shaka, tukienda upande wa boda kuna mambo mengi. Tumejengewa boda ya pamoja kwa ajili ya eneo lile, tunafurahi kwa ajili ya lile jambo, lakini tunafahamu kuna changamoto ya maji. Jamani, tuichague CCM ili changamoto ya maji eneo la boda iishe, lakini tumpe kura diwani wa pale, ndugu yangu Katule kama uko pale, pamoja na ndugu yangu Wanjisi mko pale, naomba muwape kura wale ili waende kutatua kero zile pamoja na Mama Samia, waende kutatua kero zile pamoja na Mwamengo. Tukiunganisha pamoja tunaweza. Nafahamu Wanaitope wameshaanza kujenga kituo cha afya pale, tayari kiko usawa wa linta. Ndugu zangu, tumpe kura Mwamkonda ili aende akapambane kwenye halmashauri tupate fedha, lakini zaidi apambane kusema hayo mazuri yanayofanyika ili Mama Samia ashushe hela pale kwa ajili ya huduma ya afya. Ndugu zangu, nafahamu madiwani wote wa kata za pale mjini za mamlaka ya mji mdogo. Ndugu zangu wa mamlaka ya mji mdogo, ukienda Bondeni kuna jambo linafanyika, ukienda Bugeni kuna jambo linafanyika, ukienda Kyela mjini kuna jambo linafanyika, ukienda pale Mkuyu kuna jambo linafanyika. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tuna haja, tuna nia na tunajenga vyema kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Ndugu zangu, twende tukakipe kura Chama cha Mapinduzi ili kukiheshimisha, na baadaye Mheshimiwa Rais na mgombea wetu atuletee fedha ili tuendeleze ile miradi. Ndugu zangu, tunaenda kata ya Ndobo. Kata ya Ndobo kuna mgombea anaitwa Njelekela. Naomba mumpe kura za kishindo ili yale matatizo tayari Ndobo pale kuna zahanati inajengwa ili tuweze kuitanua tujenge kituo cha afya. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeishasema, sisi ni kusema tunchui, tayari fedha inakuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa miradi hiyo. Ndugu zangu, kata ya Makwale tayari nimeshasema tuna mradi ya 20.9 bilioni umwagiliaji unaenda kufanyika pale. Tuna uhakika kabisa mashamba yetu ya Makwale na skimu ya Makwale inaenda kufanyika. Tunaenda kufanya mambo ambayo tunaamini kwa Chama cha Mapinduzi kitaenda kutekeleza. Ndugu zangu wa Tenende, kata ya Mwaya, kuna mradi mkubwa pale wa umwagiliaji ambao kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliokabidhiwa juzi na Mama Samia tayari ameshasema kuwa anaenda kuleta pale mradi mkubwa wa umwagiliaji ambao ni skimu ni kubwa na tayari umo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Kyela, na waomba tumpe kura za heshima mama huyu ili kuweza kutekeleza hiyo miradi. Ndugu zangu, naomba tumpe kura diwani wa pale. Naomba asimame diwani wa Mwaya. Diwani wa Mwaya. Naomba asimame. Aha, asante sana. Diwani wa Mwaya yuko pale ili tumpe yule Mwakaluba ili tuweze kutekeleza ile miradi ambayo Mama Samia ametuahidi. Ndugu zangu, tunakuja hapa Ipinda. Ipinda hapa ni kituo kikubwa ambacho tuna marekebisho makubwa ya baadhi ya miradi ya miundombinu. Lakini nizungumze kwenye swala la fedha za afya. Pale kituo cha afya Ipinda kuna baadhi ya vifaa tiba ambavyo vina upungufu. Tayari leo nimesema kwa Mheshimiwa Tulia kuwa pale kuna jambo wanatakiwa tulifanye. Kuna majengo ya wodi ya wazazi, kuna majengo ya wodi ya kulazwa pale, kuna mambo ambayo tayari pale tumeahidiwa tutayafanya. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio ambako tunaweza tukapata ufafanuzi na utambuzi na migogoro yote ikaisha changamoto tulizonazo. Na waomba ndugu zangu tuchague Chama cha Mapinduzi. Naenda kwenye kilimo. Kwenye kilimo, mama yetu juzi wakati tuko Mbeya pale, mnakumbuka nilisema kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, lakini akasema mgombea ubunge usiseme mengi, hebu achana na tatizo kubwa tunalifahamu. Tatizo hilo ni tatizo la zao la kokoa. Akasema zao la kokoa tunaleta kwenda kuanzisha kiwanda ambacho kitatatua changamoto ya kushuka na kupanda kwa bei bila kukusudia kutoka kwa wakulima. Ndugu zangu wana Kyela, tuipe CCM kura za kishindo ili yote yale ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi yaende kufanyika. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naenda kwenye miundombinu ya barabara. Nafahamu Kyela tuna changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara. Ndugu zangu, juzi wakati naongea mbele ya Mheshimiwa Rais nililia juu ya kipande chetu cha lami kutoka Ibanda kwenda mpaka Itungi Port. Mheshimiwa Rais na kwenye ilani amesema kuwa ile barabara imo, kwa tunaenda kutengeneza kwenye ule mradi mkubwa wa kutoka Ibanda mpaka Itungi Port na Kiwira Port kilomita 32.
Tayari mkandarasi amepatikana, wapo kwenye upembuzi wa kumkagua yule mkandarasi. Kuna kitu wanaita due diligence, ndio wanamkagua ili tusije tukarudia makosa yale tuliyofanya awali ya kumpa mtu ambaye hana sifa za kwenda kutatua changamoto ya ile barabara. Ndugu zangu, tutiki kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu lile changamoto inaenda kutatuliwa kulingana na hali ambayo Mheshimiwa Rais ameiandika kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunafahamu bila kuacha shaka, nafahamu kuwa kuna changamoto ya fidia ya bilioni 2.7 ambazo kwenye ule mradi wanatakiwa wenzetu walipe ili kuweza kuupisha ule mradi. Wana Kajunjumele mpo? Wana Kyela mjini mpo? Tuipe kura Chama cha Mapinduzi ili zile fidia ziweze kulipwa. Ni 2.5 bilioni ambazo tayari Mheshimiwa Rais kwenye ilani yake ameshaandika kuwa anaenda kutekeleza bila kuacha shaka. Ndugu zangu, kuna fidia ya baadhi ya maeneo pale ambayo tumeombea kama kipaumbele. Kuna baadhi ya maeneo pale yamepita kwenye makaburi upande ule wa Kajunjumele, tayari swala hilo andiko lake limewasilishwa. Tunaamini kuwa tukichagua CCM inaenda kukamilisha kulipa hiyo fidia. Wana Kyela oye! Ndugu zangu, tunafahamu kuwa tayari kuna baadhi ya miradi ambayo inaendelea lakini bado haijakamilika. Tuna ujenzi wa barabara za lami Kyela mjini, tuamini na ndani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetamka wazi kuwa kuna miradi ya barabara za lami Kyela pale zinaenda kujengwa. Kwa hiyo tuamini kuwa Chama cha Mapinduzi tukiendelea kukiamini, zile barabara za lami zinaenda kujengwa. Lakini juu ya hilo tena tumeahidiwa taa za barabarani pale Kyela mjini. Tuamini tukikichagua Chama cha Mapinduzi, zile barabara za lami zinaenda kutengenezwa na taa zile tulizoahidiwa ndani ya kuwekwa ndani ya mji wetu wa Kyela unaenda kutekelezwa. Ndugu zangu wana Kyela, tumpe nini huyu mama? Tumpe kura za kishindo tarehe 29 ili kuonekana kuwa sisi wana Kyela tuko pamoja. CCM oye! CCM oye! CCM safi! Niendelee kusema ndugu zangu, katika baadhi ya maeneo tunafahamu kabisa kuwa kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto ndogo ndogo za barabara, lakini barabara za vijijini kupitia mamlaka yetu ya TARURA, kuna barabara ambazo tayari wameahidi kututengenezea hizo barabara. Kuna barabara nafahamu za Itungi mpaka Itungi Lodge, kuna barabara za kutoka kuzunguka kutoka Keifo kuzunguka pale Kyela Resort, kuna barabara pale zimeombewa kiwango cha lami. Tuombe ndugu zangu, tuwaombe sana tukichague Chama cha Mapinduzi ili kiweze kufanyika hayo mambo, tuendelee kufanya kwa juhudi zote ili Chama cha Mapinduzi kipate ushindi mkubwa. Lakini ndugu zangu, tunafahamu wana Kyela tuna changamoto kubwa. Tunafahamu, mimi ni mwanenu Basai, kuna baadhi ya vitu tutavisema tutakapokuwa kwenye kata. CCM oye! Kuna barabara zile ndogo ndogo, ne mwanenu mumenye ni yule yule Basai na sitabadilika. Naomba tukipe Chama cha Mapinduzi kura za ndio tarehe 29 bila kukosea. Ndugu zangu, tunafahamu tuna baadhi ya miradi ya umeme vijijini tumeshaisema kwenye ilani imeandikwa. Tunafahamu kuna barabara ya Kiangara, ndugu yangu pale amesema, hata alipokuwa ananiaga tulia pale amesema angalia barabara ya kwenda Kiangara kutoka Madume Bora. Ndugu zangu, nashukuru sana ndugu yangu mpendwa, bosi wangu, umepiga na magoti. Tunafahamu ile barabara ina changamoto, tayari serikali imetenga fedha kwa ajili ya ule mradi, tunaenda kutekeleza. Lakini tunafahamu pia kuna changamoto ya barabara ya kutoka pale katikati Talatala kwenda ndani mpaka kule mbele, tayari serikali imetenga hizo fedha. Ndugu zangu, kuna miradi ile ambayo ni ya kitaifa, lakini kuna miradi midogo midogo ambayo iko chini ya TARURA, lakini tuna miradi ya TANROADS ambayo tunajua kabisa wote kwa pamoja tukishirikiana tutapata maendeleo ndani ya wilaya ya Kyela. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana Kyela, tuseme sasa kwa hayo machache tuliyoyasema, kabla sijasema ile kubwa kuliko yote, Tuko tayari kumpa Dr. Samia kura? Dr. Samia oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Kyela, nichukue nafasi hii kuyasema yale mengine ambayo sasa yamo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama mtoto wenu tutaendelea kuyafanya. Wana Kyela, tupende kushirikiana. Tukipenda kushirikiana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeendelea kuonyesha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tayari kimeahidi mambo mengi sana kwenye ilani. Nikisema ilani hapa angu wakabisha mpaka mkukatala. Ina mambo mengi mmeahidi kwa kila kata. Kuna mambo mengi ambayo yanaenda kufanyika kwa kila eneo. Kuna mambo mengi yanaenda kufanyika kwa kila kitongoji. Naomba ndugu zangu wale madiwani wote wa ndani ya wilaya ya Kyela, naomba tusimame.